Sana wa Kenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Juzi tu ndo tumekuwa na uchaguzi hapa Tanzania na tukaona candidate mmoja amekuwa kwa ballot. Ni candidate mmoja lakini majina mawili. Jina ya kwanza alikuwa anaitwa Suluhu, candidate mwingine alikuwa anaitwa Samia. So mtu ni mmoja lakini majina ni mawili kwa mtu mmoja, na huyo ni candidate mmoja. Alafu yule mtu amechaguliwa juzi pale na ma president anaitwa Yusuf Mohamud, ati ana congratulate huyu mama kwa kuiba kura, na ni mtu amekuwa kwa ballot peke yake, na watu wanakufa hapa Sudan. Mtu mwenye tulichagua aende asimame na wa East Africa, lakini anaangalia hapa Sudan watu wakikufa. Hapa Tanzania watu wamekufa over 1000. Alafu una congratulate mtu mwenye ameua watu. Mimi sisi tunataka kuambia ma president wa East Africa, nafaa muimpeach huyu mtu anaitwa Mahmoud Ali Yusuf. Hawezi kuwa una congratulate mtu mwenye anaua raia wa nchi yako. Wewe una congratulate aje mama mwenye ameua watu? Na sisi tunataka kusema hivi, hiyo ni mambo ya Tanzania. Wakijaribu kuleta Kenya, hiyo ya Tanzania ikijaribu kufika hapa Kenya, Kenya itakuwa worse than Tanzania, kwa sababu hatutaki mchezo. Hatu wewe unashika ma opponents unaweka ndani, unashika yule mtu yoyote mnaweka ndani, hatu wewe uende kwa ballot peke yako. My friend, ifanyike Tanzania peke yake, na hapa Uganda, sababu ndo tumeona rais mwenye anataka kukufia katika uongozi wako kwa hizi country mbili, hapa Uganda na hapa Tanzania. Wa Kenya hapa, ndugu zetu kutoka hapa South Sudan, Mheshimiwa William Ruto na Musalia Mudavadi walikaribisha hao watu kukuja hapa kulaunch mambo ya uwache hapa Nairobi. Hapa KICC ndio walilaunchia hapa. Na sasa hii president wetu amenyamaza hapa hapa tu, ndugu zetu wanakufa hapa. Hapa tu, yani una hata ushughuliki mambo na ndege, unachukua tu trailer hapa unafika hapa South Sudan. Lakini unapata ndugu zetu kila siku wanalia, kila siku wanapigwa, kila siku ni bomu. Lakini mahali walilaunchia ni hapa kwetu Kenya. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, tafadhali, kwa sababu wewe ndio ulikuja ukalaunch au majambazi wako pale pale South Sudan. Make sure wale majambazi ulilaunch wameondoka pale South Sudan, ndugu zetu wakuwe na amani. Hapa Sudan watu wanakufa bure, lakini ndugu zetu hapa, yule Musalia Mudavadi ndiye anajiita foreign affairs, ndio wanaita mkutano hapa kukuja kuleta majambazi. Hatuwezi kubali nchi yetu ianze kubeba majambazi kutoka nchi zingine ikileta hapa. Hadi ndio wanakuja kulaunch mambo ya mauaji. Serikali yetu ya Kenya, tafadhali, ikifikia hii, pia sisi kuna watu wanatupangia mahali wataenda kulaunch mauaji huko kwao, watuletee Kenya. How will you feel, Mr. President? Be a human being. Usikubali kutumika vibaya sababu unaletewa handout. Mr. President, huwezi kuwa unapewa handout nao majambazi ati wakuja waue. Sasa hivi venye watu wa Sudani wanakufa, how are you feeling, Mr. President? Mr. President, una feel aje sasa hivi wamama wameuliwa, watoto hawanyonyi, watoto wamelala njaa, kilio usiku na mchana, kwa sababu walilaunchia katika taifa letu la Kenya. Hapa KICC tu, hapa tu karibu hapa, hapa tu mbele. Na wanauza KICC, tena wanauzia hao majambazi. Wakishamaliza kulaunch wanauzia hao majambazi. Na tafadhali Mr. President, it is so painful. Sasa usikie hapa Tanzania kuna mahali wana launch, serikali yako ikuje pinduliwe ama wananchi wako wakuje wauliwe. Utafeel aje, Mr. President?
Tafadhali tunataka Mheshimiwa Rais atoke nje aongelee hii mambo ya Sudan. Hatuwezi kubali ndugu zetu waue wanaokufa bure kama kuku. Ukienda hapo Sudan saa hii unakatwa shingo kila saa. Huyu anakatwa shingo ni kelele, mwingine anakatiwa huko shingo, mwingine. Mr. President, ni aibu kubwa sana kwako na haswa katika taifa letu la Kenya. Tuko na hasira kabisa. Musalia Mudavadi, umefail. Umefail kwa kazi yako kama Minister of Foreign Affairs. Kazi yenu ni kutafuta handout kwa hizi mainchi zingine mkikula. Ndio maana hata makoti zenu haziwatoshei, zinararuka zenyewe. Musalia Mudavadi na William Samoei Ruto ndio kosi ya Sudan. Hakuna mtu mwingine. Musalia Mudavadi ungekataa. Mheshimiwa Rais, the President of Republic of Kenya, ungekataa. Wanamaliza kulaunch unawahusia KICC. Sasa hatuna KICC. Sasa Kenyatta afufuke leo aseme KICC yenye niliacha iko wapi? Utamwambia iko wapi? Umehusia majambazi kutoka hapa Sudan. Ni uchungu sana. Wakenya, tufunguka akili. 2027 ikifika, vote wisely. Thank you.